Alivyokuwa waziri katika wizara hiyo. Amezunguka na kutafuta mianya yote, na kuna halmashauri kweli zimeongeza mapato, kweli zimeongeza mapato nyingi tu. Kwa hiyo endelea kusimamia. Nimekuongezea naibu katibu mkuu aende akafanye hii kazi, kwa sababu wale wengine aidha elimu au afya, kila mmoja ana sekta yake. Yule wa katikati ndio wakwenda kufanya hii kazi, kuzisimamia halmashauri, management yake, ukusanyaji wa fedha, matumizi na mambo mengine, aende akafanye hii kazi. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna watu walishafariki, walishastaafu, wengine wamefukuzwa kazi, bado mishahara yao iko, payroll inaonyesha bado wapo na mishahara inalipwa. Lakini mambo ya kutumia fedha kununua vifaa ambavyo havipokelewi kwenye maleja wala haviko kwenye maghala, hili nalo mwende mkalisimamie. Lakini ino usione shida kufukuza wale unaohakika hawa wameiba, msiwaonee huruma, waende wakaonje maisha nje. Wakaonje maisha nje. Tuna vijana wengi wanataka hizo nafasi. Kwa anaye haribu fedha za serikali mweke pembeni akaonje maisha nje, chukua mwingine aliye nje weka hapo ndani. Tusileane. Ukiwalea wanasema anayehofia mtoto kulia mwishoni analia nani? Analia mwenyewe. Sasa ino ukiwaonea huruma utakuja kulia wewe. And I'm serious on that. Okay. Haya, ucheleweshaji wa kuunganisha umeme